Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Karibuni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama kikubwa. Wote mtapewa kadi. Kubwa ni kujiunga na CCM kwanza. CCM oye! Wote mtapewa kadi, wote. Tena mtapewa kadi za umoja wa vijana, na niombe uongozi wa tawi la umoja wa vijana kwa kushirikiana na tawi letu la Abiani. Hawa nao kwa umri ukiwatizama wana miaka zaidi ya 18. Tuwawekee utaratibu wa kadi za chama na kuwawekea utaratibu wa kuishi sambamba na uadilifu, unyenyekevu, utii kwa mamlaka na umma wa Tanzania. Lakini wakati huo huo anatengeneza fikra mpya ya Watanzania na hasa viongozi, ikiwemo msingi mmoja wa ujamaa, kwamba kazi ni kipimo cha utu. Ndio itikadi ya CCM inasema. Itikadi ya CCM inasema. Itikadi ya taifa la Tanzania inasema. Itikadi ya taifa la Tanzania inasema. Narudia, itikadi ya taifa la Tanzania inasema. Unatakiwa uamini katika hiyo na misingi yake nimekueleza hapa leo. Na ukigugo utapata huo waraka ambao nimefafanua ujamaa, chama wapya wa CCM. Sasa niwaombe ukumbi mzima kusimama, kwa sababu hii ni kama vile unaweza kusema kwenye, nafikiri kama sio sociology ni anthropology, wanazungumzia initiation ceremony. Soma na nitaomba mnifuatie kwa sauti. Hiki ni kiapo cha kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhulma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie. CCM oye!
CCM, CCM. CCM, CCM.
DJ, DJ, DJ. Sasa kama ishara ya kusema karibuni sana Chama cha Mapinduzi, nitashuka kuhakikisha ya kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea mchana na usiku. Na ninyi kama vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio askari wa miguu na wa miamvuli ambao wanakwenda mbele kuendelea kuieleza kazi nzuri inayofanywa na serikali ya CCM ya awamu ya 5 chini ya Kamarada John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea.
Wakimuona wanate ate wanatoka mbio. Chama chetu asili yake ni vitu viwili. Moja ni watu na mbili ni haki. Ndio asili ya Chama cha Mapinduzi. Haki maana yake watu wapewe kiwastahilicho, sawa sawa na kazi yetu njema kama nchi, kama taifa na serikali yetu. Hapa tunasema elimu, tunasema afya, tunasema usalama, tunasema ulinzi na mambo yote yafananayo. Watu maana yake watu wetu wa Tanzania tuwaheshimu, tuwapende, tuwathamini, tuwatumikie kwa unyenyekevu, kwa uadilifu, kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kupiga vita rushwa, kwa kuzuia ubadhirifu wa mali za chama na mali za umma. Watu wetu tuwaheshimu. Kwa chama chetu asili yake ambayo ndio msingi wa uhai wake, watu, na tukatende haki kwa watu wetu. Kiingereza, maana tuko chuo kikuu, ningesema so far so good. Hongereni sana wana CCM. Chama chetu kinayo itikadi inayofahamika. Wako watu wameunda vyama pia kwenye nchi yetu, ni kwa mujibu wa katiba, ni kwa mujibu wa katiba, na tumekubaliana. Kwa kweli sisi tumeshakubaliana nchi yetu ni ya vyama vingi na tunaenda namna hiyo, na wala hatuna mpango wa kurudi nyuma. Lakini katika nchi yetu vyama vingine, ukitoa Chama cha Mapinduzi, ukiuliza itikadi yenu nini, nawahakikishia hauwezi kupata katika chama hata kimoja maelezo yaliyonyoka kuhusu itikadi yao ni nini. Lakini ukiuliza itikadi ya Chama cha Mapinduzi ni nini, ni kwa maelezo mafupi na yanayoeleweka. Itikadi ya Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea. Tumemaliza. Ni maneno mawili na yenye kiunganishi yanayofahamika kwa lugha ya Kiswahili, ujamaa na kujitegemea. Kuna mtu anaweza asielewe kuhusu jamaa yangu maana yake nini? Huyu jamaa yangu, sisi ni jamaa moja, kwa sababu ndio neno la Kiswahili. Hata ukitaka kulitafsiri zaidi, ujamaa maana yake undugu, ujamaa maana yake familia, ujamaa maana yake kukaa pamoja, ujamaa maana yake kuishi pamoja, kushirikiana. Ujamaa. Kujitegemea nalo ni neno lingine la Kiswahili linafahamika vizuri sana, kuweza kujitosheleza mahitaji yako mwenyewe pasina kutegemea wengine. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema itikadi yetu ni ujamaa. Sisi ni ndugu wa moja, tunapendana, tunaheshimiana, tunasaidiana, tunafanya yote kwa pamoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.